Hii leo muda mfupi baada ya waziri wa afya Deborah Barasa na washikadau wengine kutamatisha kikao cha pamoja na waandishi wa habari kuhusiana na masuala yanayohusiana na sekta ya afya,
We are outside there waiting the gate. We are at the gate waiting. 20 patients. We have walked all the way from Kenyatta Hospital, coming here for treatment.
wagonjwa wenye ghadhabu waliingia ghafla kwenye ukumbi huo wakiwa na chachu ya malalamishi yao kwa vyombo vya habari kuhusiana na mfumo huo wa afya ya jamii.
They are not able to give us any access. They are not able to get into the portal.
Mnazungushwa, ukienda kwa hiyo ofisi, go there because they know very well hautasaidika at the end of the day. Unaenda huku unatupwa, enda huku kwingine. Ukienda huku tumeambiwa tutafute sijui PS who. Anaitwa PS nani ule? Kimani ama ndio nani? Tunazungushwa tu. Can we just get answers surely? Tunaumia. You think coming here tunaumwa, you have to get the courage ufike mpaka hapa. Na still upati anything.
And you can imagine she has a baby. She was done a CS section. She's supposed to go for review for operation. She cannot do that because of her SHA.
Tunaenda mpaka pale SHA House. Kufika SHA House tumeingia ofisi gani? Go this, go this, ati system ziko chini. System ziko chini aje? Pesa inaingia. Ukilipa SHA, you are told lipa 6 months upfront. Ukilipa SHA inaingia. Pesa inaingia, hiyo haihang. Lakini matibabu hatupati Kenyatta. Sababu ya nini? SHA haifanyi. Sijui OTP haijatumwa, sijui nini. Over there were many people working.
Hata hivyo, baada ya malalamiko hayo, Wizara ya Afya imezidi kusisitiza Wakenya zaidi kujiandikisha ndani ya mfumo huo. Mkurugenzi wa afya jamii Robert Gasira alisisitiza manufaa ya mfumo huo katika ufanikishaji wa afya kwa wote.
We face a challenge in terms of adding our dependents, our spouses, our children, so that they can also be able to benefit from Taifa Care.